Viongozi kutoka jamii za Wapokot na Waturkana wanakutana katika eneo la Samach katika mpaka wa kaunti hizo ili kupokea mifugo waliokuwa wameibiwa wiki 2 zilizopita. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Collins Shitiabai ili aweze kutupasha ni yapi yanayojiri katika sehemu hiyo.
Asante sana Swale Mdoe, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo viongozi wanafurahia matunda ya amani ambayo imekuweko. Itakumbukwa kwamba kuna wale mifugo ambao walikuwa wameibwa kutoka eneo la Pokot Magharibi wameweza kurejeshwa, na pia wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambao walikuwa wameiba mifugo kutoka eneo la Turkana pia walifanikiwa kuwarejesha mifugo hao wiki iliyopita. Hivyo basi kuna amani ya kutosha katika eneo hili, huku ikizingatiwa kwamba kila wakati wa msimu wa Krismasi huwa kuna kuwepo na mshike mshike baina ya jamii za Wapokot na Waturkana, lakini inaonekana kutokana na hali hii ya kurejesha mifugo hao, huenda wakazi hao wakaishi kwa amani. Pia wakazi wa hapa wanasema kwamba visa vya ukosefu wa usalama ambayo imechochewa pakubwa na wizi wa mifugo imefanya maeneo yanayokaliwa na wafugaji haswa maeneo ya kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kubaki nyuma kimaendeleo. Hivyo basi wameungana wote kutoka jamii za Wapokot na Waturkana ili kuhakikisha maeneo hayo yanayokaliwa na wafugaji yanasalia salama. Nitazungumza naye gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi atuambie, je, kurejeshwa kwa mifugo hawa inaashiria nini katika masuala ya usalama katika kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti ya Turkana? Profesa Lonyangapuo, je, kurejeshwa kwa mifugo hao inaashiria nini?
Kwanza Shitiabai, nataka nikujulishe tumekuwa na mkutano saa hii na bado inaendelea na viongozi waliokuwa MPs hapa kwetu kwa muda tangu 1963 wamekuja na pamoja na wale wajumbe wako saa hii, Mheshimiwa Moroto yuko hapa. Na kwa nini tumeungana leo ni kwa sababu mambo mazuri Mungu anatufanyia kwa hii region in the North Rift. Sometimes watu hushangaa wanasema, can anything good happen? Can anything good ever come from this region, especially between the border of West Pokot and Turkana? Mahali ambapo wizi ya ng'ombe na banditry ilikuwa imejaa kwa miaka mingi. Lakini nataka niwaambie kwamba Wakenya, mambo mazuri yamefanyika na tumeamua kama viongozi ya this region, especially wa Turkana County, West Pokot County, tukisema tuongeleshe watu wetu waheshimu mali ya watu, waheshimu maisha ya watu. Ndipo umesikia kwamba tangu wiki jana sisi tulirudi skirmishes zilipotoka, tukarudisha mali ya Waturkana bila kuchukua ku exchange ama ku hide mbuzi yeyote ile ama ng'ombe, tumerudisha. Jana tulikwenda pia hapo Sarmach, tulirudishiwa ng'ombe yetu iliyoibwa na Waturkana, na tumeshukuru sana kwamba wameturudishia ng'ombe, ijapokuwa tunataka kuwakumbusha kwamba kama tumeingia hii msimu ya kurudisha mali ya watu, turudishe exactly ile mali ambayo tuliiba, na kama imekufa hata afadhali ulete size ya hiyo ng'ombe ambayo iliibwa. So jana tulisuluhisha hiyo maneno, ng'ombe 5 ilirudi, na tumeshukuru kwamba mambo yanaendelea vizuri na viongozi sasa tunachangamka na raia. Naomba tu national government kwamba ile bidii ya security inatakana iwekwe kwa border points kabisa, and especially mali kuna challenges, muche mtupee pesa ya kufungua mabarabara ya security roads. We need water, we need security water ambayo wafugaji wanataka dams ya kulisha ng'ombe yao wakati huu. Tunataka hata mahospitali ile ambayo inaletwa na security. You know, security is a whole system. Inatakana ilete faida ya mashule, faida ya mambo mengi. So nataka nishukuru kwamba leo sisi tunafurahia na tunataka kuomba kwamba waendelee hivyo, especially msimu hii ya Krismasi, kila mtu ashukuru Mungu na asherekee ile ako nayo. Na kama serikali ya West Pokot jana tulipeleka pia early Christmas goods, mchele, mahindi kidogo ya community yote mbili, si wa Pokot peke yao, kwa sababu ya hiyo goodwill ambayo tumeona ikitokezea kwa raia wenyewe. Na mwisho nikumbushe national government kwamba kuna watu wanaitwa peace elders ambayo wanaishi kwa pale boda, na mnajua hao sababu mnajua majina wao, Reformed Warriors.
Na mlipromise kwamba mnampa wengine pikipiki, mnampa wengine mambo ya hata allowance kidogo kidogo, wasaidiwe. Nataka nishukuru kwa hayo yote.
Mheshimiwa Moroto, labda jambo moja tu kabla sijarejesha studioni kwa sababu ya muda. Je, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamekuwa wakikosa maendeleo kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Nyinyi kama viongozi mnafanya nini ili kuhakikisha usalama unapatikana katika mpaka wa kaunti za Pokot na Turkana?
Kwanza wacha nichukue nafasi kushukuru Bwana Gavana kwa sababu amekuwa mkutano na wale wazee wetu wa zamani, viongozi wetu wale walianza ndio ijulikane West Pokot. Nashukuru hawa sana. Pia nataka nichukue nafasi kushukuru Inspector General Bwana Joseph Boinnet kwa kazi ambayo alianzisha katika area ya Turkwel. Kila mwaka huwa tunasherekea, ingawa hii tutasherekea mwaka nini on 22nd, na yeye amekuwa akisponsor. Governor huyu pia ameingia sasa na kushikilia. Kwa hivyo tunaona, nataka nishukuru pia watu wa Turkana. Sasa mara ya kwanza in history the two communities Pokot ni watu haraka kuelewa maneno, wakiambiwa hakuna haja vita, unajua kuna aggressors na wale wana retaliate. Sasa always sisi ndio tuna akwa attacked, ndio tunaanza kurudisha. Lakini sasa kwa wakati huu Turkana wamekuja pamoja, wamerudisha ng'ombe, wamefanya nini? Hiyo ndio ombi langu kwamba tuendelee namna hivi.
Kama ulivyosikia babu pale studioni kwamba viongozi kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Turkana wote wameamua kuishi kwa amani na kuhakikisha kwamba kila mara wakati mifugo wanaibwa wanahakikisha kwamba wanafuata mifugo hizo na kuwarejeshea wenyewe ili kupatikana kwa amani ya kudumu katika mpaka za Pokot Magharibi na Turkana na kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanapata pia maendeleo. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Swale Mdoe.